Amen. Mimi hupeana mfano wa vitu viwili. Kuna akili na kuna ubongo. Kuna moyo na kuna roho. Amen. Kuna akili na kuna ubongo. Akili haiwezi kashikika, na ubongo ni kitu kile kinaweza shikika. Roho ni kitu kile ambacho hakiwezi kikashikika. Moyo ni kitu kile kinaweza kikashikika. Na Mungu asifiwe sana. Hivyo hivyo imani, ukiwa na imani lazima uwe na matendo. Imani. Sasa matendo yako yatathibitisha imani yako iko upande gani. Imani. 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 Mapepo inaweza ikatoka iende kwa sababu ya imani ya mtu tu. Mapepo inaweza ikatoka iende kwa sababu ya imani ya nani? Ya mtu. Na mapepo yanaweza kukosa kwenda kwa sababu ya imani ya mtu. Akiwa hata kanisani anajisikia amepona na ako sawa kabisa. Akifika pale nyumbani papo maugonjwa imerudi. Ina maana ya kwamba kuna mapepo yalikuwa yamemfuata. Yalipokaribia kwa mlango wa kanisa yakabakia pale nje. Pepo ukaa ndani mwa mtu kama hamjaelewa. Wakati mtu anafikiria kujiua ni mapepo inakuanga iko ndani mwake. Wakati mtu anafikiria kutoka kwa ndoa yake ni mapepo inakuanga iko ndani mwake. Wakati mtu anafikiria kuchafuke ni mapepo iko ndani mwake. Na Mungu asifiwe sana. Wakati umekaa na mtu na unasikia sauti nyingine na kuambia ameweka pesa inaonekana tu, chukua hii pesa, ni mapepo iko ndani mwako. Amen. Sasa matendo yako yanathibitisha wewe ni wa shetani ama ni wa Mungu. Amen. Wa kwanza ameokota na akajua ni ya nani? Ni ya fulani, na hakumfikishia. Na mwingine yule amesimama amesema aliokota na akajua ni ya Pastor Waweru na akampelekea. Sasa imani yao watu, wewe unaona ya Mungu ni gani na ya shetani ni gani? Mwenye kupeleka huyu anaogopa nani? Na yule mwenye apeleki anaogopi? Sasa ni nani ako ndani mwake anamwambia usipeleke? Na Mungu asifiwe sana. Sasa hapo tu ndio matendo tu itathibitisha. Amen. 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 Sasa ndio hapo nasikia Yesu anasema itakuwa ni rahisi sana. Rahisi sana ngamia kupita kwa tundo ya kuliko mtu kuingia wapi? Unajua wale ile grupu mbili imesimama na kuna ingine haijasimama, ile haijasimama umeanza kuona huyu ana mashetani na huyo ana malaika. Lakini yule hajasimama kuna uwezekano na yeye ana mashetani makubwa. Niulize kwa nini? Uliza wale hawakuinua mikono kama hawajawahi kosa kulipa kwa matatu. Si wako wengi? Kondakta akifika anajifanya ako busy kwa simu, mwingine anajifanya anaanza kulala. Na Mungu asifiwe sana. Alafu kondakta akipita anaanza kusema kai Mungu wangu, thank you Lord. Alafu karibu sana yeye atoangi tithe na moyo wake unamwambia hao makondakta ndio watoangi. Mungu amemlipia hapo. Likulu libera yare sana. Mbingu iko mbali sana. Tamani sana kujifunza mema kila siku. Kondakta huyu ni bwana wa mtu, ni bibi ya mtu, ni mke wa mtu, na ana majukumu kama wewe. Ukafanya ukarabati sasa umemwibia, ujue umeumiza siku yake. Amen. Amen. Kwako uko sawa, unashangilia, umepata ya kukula mtura, lakini ujue kuna mtu analia mahali. Wakati ataenda kwa mahesabu zake atabakia akifanya namna gani? Hata wengine mpaka anapishana anasema angalia huyu ni wa simu. Si nimekupa pesa. Naongojea unipe change. Mama anakauka macho kabisa. Naongojea mpaka conductor anaangalia na apige hesabu anasema ai wewe hujanipa. Lakini mama anakausha macho kabisa. Conductor akiangalia tu hiyo macho anaona ni kama huyu mama alinipa pesa. Alafu conductor tena anasabua change anampatia. Unaakilisha nani? Kumbe leo tunafanya nini? Kampeni. Mungu na shetani wanafanya kampeni.
Kuna watu waongea kwa kanisa hii mpaka mimi naona ni ukweli. Mambo mengine mpaka uite Mungu akusaidie. Unasikia General Secretary amesema aje? Anaomba Mungu amsaidie ile na atimize ile nadhiri. Na by the way, nadhiri ni mbaya sana. Mfalme mmoja akaenda vitani. Ukisoma Waamuzi 11. Not Waamuzi. Ya Waamuzi. Sitaki tusome hapa, hata msitafute. 11 ukisoma hiyo story. Alipoenda vitani akaona vita imemlemea. Akaweka nadhiri akasema, Mungu ukinisaidia tu nifike kwangu, kile kitanitangulia mbele nitakupa. Mungu akamsaidia akashinda vita. Alipokuwa anarudi nyumbani, mtoto wake wa kipekee akamkimbilia msichana, baba baba. Akakasirika akasema, niliweka nadhiri lakini sitaki kubadilisha maagano na Mungu wangu. Akashika bunduki akitaka kushuti mtoto. Mtoto akasema, baba nipatie muda niende niambie wenzangu kwa heri, bye bye, bye bye. Alipoenda akawaaga wenzake kwa kipindi cha miezi 6, mwishowe alikwenda nadhiri. Ana akaweka nadhiri akasema, unipe mtoto na unipe mtoto kijana, na wembe haitapita kwa kichwa yake, nitakutolea. Mambo mengine yako hauwezi ukayashinda bila kuweka Mungu mbele na nadhiri. Amen. Yaani Mungu mbele na nadhiri. Nadhiri ni kwa sababu hauna chochote na kuna kitu unataka kukamata. Sasa unaweka nadhiri, unasema na Mungu kinisaidia nipate hiyo, hii itafanyika. Kuna mtu mwingine anaitwa Yakobo akaweka nadhiri. Akasema, na Mungu ukinisaidia unilinde. Mungu ukinisaidia unilinde, nibarikiwe kwa maisha yangu. Chochote kile nitakuwa nitapata, nitakuwa nakutolea 10%. Mashetani yako yanakujanga yanazuia mtu asifanye kile ambacho aliahidi Mungu. Patia Yesu sadaka makofi mazuri na Mungu asifiwe sana. Mathayo 12 mstari wa 43.
The book of Matthew chapter 12 verse 43. Pepo mchafu amtokapo mtu,
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji, Akitafuta mahali pa kupumzikia.
akitafuta mahali pa kupumzikia.
Haujaelewa. Maandiko yamesema pepo mchafu amtokapo mtu, ina maana pepo ukaa ndani ya mtu. Amen. Pepo ukaa wapi? Ndani ya mtu. Tangu mwezi wa tatu huu uanze huu tumemaliza mpaka saa hii. Nataka nipate yule mtu anaogopa Mungu kutokea mwezi wa tatu mpaka saa hii. Leo ni tarehe 2. Yule mtu amekaa tu akaona afadhali hata kama amekufa, haoni haja ya kuishi. Ainue tu mkono juu. Kwa kanisa hapa, si kule nyumbani. Na Mungu asifiwe sana. Kwa hii kipindi cha mwezi wa tatu, mtu amekaa tu mpaka akaona afadhali hata kama amekufa kuliko kuishi. Usiogope, inua tu mkono juu. Sijasema Mungu amenifundisha. Si mimi ninajua vile nimekuwa kwa ofisi na waka hapa. Lakini saa hii hawezi akainua mkono juu. Na Mungu asifiwe sana. Wameingia mpaka kwa ofisi kwa hii mwezi wa tatu wakisema wanaona wakufe. Lakini saa hii hawezi akainua mkono. Na hata sikuwa tayari mtu kuongea na yeye. Wewe unainua mkono ama na uko pande gani? Sasa ni kitu gani kinafanya mtu afikirie kujiua? Kitu gani kinafanya mtu afikirie kujiua? Pepo mchafu. Pepo mchafu ukaa ndani mwa mtu. Pepo mchafu akisha kaa ndani mwa mtu, uelekeza mtu anaona afadhali hata kama amekufa kuliko kuishi. Mahali maisha yangu yamefikia, afadhali nikufe kuliko kuishi. Sababu pepo mchafu ako ndani mwake. Na pepo mchafu akishaingia ndani mwa mtu, huleta mambo machafu machafu tu. Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Pepo mchafu akishaingia ndani mwa mtu, mtu huona kukufa, haoni kuishi. Hata biashara ataona ni kama biashara yake inaisha. Amen. Sasa pepo utembea na upepo. Hapo mwanzo nimekuambia kuna roho na kuna moyo. Moyo ikitoka ndani ya mtu, mtu kuisha maisha yake. Moyo ukatoka tu ndani ya mtu, maisha ya mtu kuisha. In fact, moyo ndio kama injini. Moyo ndio kama injini ya gari. Na Mungu asifiwe sana. Ndio gari itembee kwa injini pale kuna kila kitu. Amen. Ndio waachana hata na tairi. Mtu anaweza enda hata na rimu. Ndio rimu itaumia nini, itafanya nini, lakini imeenda. Na Mungu asifiwe sana. Na injini ikiwa na shida yoyote ile ambayo ni mbaya sana, haiwezi ikasonga unless msukume tu iende tu kama wili mkokoteni. Sasa moyo ndio kama injini. Na kuna roho huingia, inaingia kwa moyo. Kuna roho huingia, inaingia wapi? Kwa moyo. Inaweza kuwa ni roho wa Mungu ama ni roho wa shetani. Amen. Sasa roho wa shetani akiingia kwa moyo wa mtu, ndio utapata mtu anasema leave me alone. Amen. Leave me alone. Hata ukajaribu kumadvise, sababu kuna kitu kimeingia ndani mwake. Utajuaje pepo mchafu ameingia? Pepo mchafu akiingia, mienendo ya mtu hubadilika, tabia ya mtu hubadilika. Amen. Amen. Sasa utapata hata kama amejua ninaenda kusimama mbele ya watu, kuna magogosi zingine watu huvaa. Sijui kama hapa kuna watu wako nazo. Akisimama anaongea, anaongea, ukimwambia tutoa hizo gogosi, utaona akiongea akiwa ameangalia chini hivi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa pepo akiingia ndani mwa mtu, mtu behave hivyo. Kulikuwa na wamama wengine hapo wakati wa harusi moja. Wamama wakasema twende tukunywe pombe. Mapepo yameingia. Na ndio tudanse vizuri kwa hii harusi tuvae mewani. Sasa watu wanaanza kuangalia wamama wale walikuwa kwa harusi. Si story walikuwa hapa. Hawavaangi mewani, lakini siku ya harusi walikuja wamevaa magogosi. Ukiwaangalia umuone ni wewe unajiona. Ukimwangalia ujione ni wewe unajiona. Ile harusi ilikuwa ya sini na walidanse sana. Baada ya harusi muda kidogo tu walienda. Oh, kumbe roho wa shetani alikuwa ameingia. Na Mungu asifiwe sana. Hata Nelson, wewe nikaanza kukupigia simu hauchukui, ama unachukua alafu nasema mwenye simu hayuko. Mnafikiria sijuangi? Kuna watu hapa anafunga pua moja alafu anachukua tu simu vizuri. Alo? Mwenye simu hayuko. Network, network. Alafu saa hiyo unasikia ni mteja. Na mwingine anaangalia tu anasema ni bishop atapiga sana. Atapiga sana. Kuna pepo lilitoka ndani mwake na limerudi. Usiongoje ati ufuniko hapa maleso ndio utajua mapepo yamerudi. Amen. Usiongoje ati utafunikwa maleso hapa ndio tuseme mapepo imerudi kwa huyu mtu. Hapana. Usiongoje ati utaanguka huko chini ndio ujue mapepo ilikuwa imerudi kwako. Ile vitendo unaanza kufanya ni ushahidi tosha mapepo imefanya namna gani? Imerudi. Na Mungu asifiwe sana. Hii mapepo hufanya kazi kama watu wakienda kwa matanga maombolezo. Ni wote wanalianga. Na kwani yule aliye kwangi amehuzunika? Unaweza pata hata yule halii ndiye amehuzunika kushinda watu. Naye mwingine anatoka tu kwake akisema ndio wajue Pastor Jacqueline alikuja kwa matanga, lazima nifuruke sana huko. Na Mungu asifiwe sana. Naona hiyo maneno kule Western. Unapata wamama tu wanaenda matanga na wanaongea wanasema leo tutaenda kujua na lalanga wapi. Sasa tuashumu ni hawa mama watatu wanaulizana, na utaingiaje kwa jikoni huko?
Kwa bedroom huko. Na mwingine anasema na kweli utaingiaje? Anasema nyie hamjui. Unapiga tu nduru. Napiga tu nduru naingia nasema woi, mtoto wetu amewacha nyumba, amewacha nyumba. Angalia hizo marumu zote. Si ati analia, ana record. Akienda anaangalia anasema, na akiangalia tu mara moja anajua, oh, hii kitanda ni ya zamani sana, ni kama ya miaka 6 na ni kama hata haina mattress. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa mapepo yakienda, kuna ile inaenda ikiwa imenyamaza tu, na kuna ile itapiga makelele. Sasa wewe utabakia ukiangalia yule ameanguka hapa amegalagala, ndio utasema na mapepo, kumbe yako ilienda pole pole tu. Pepo mchafu amtokapo mtu. Kuna mwingine hata atakuwa amekaa hapo, Mama Lydia umekaa hapo area hiyo, kutokea asubuhi kumekuwa sawa, utasikia tu mchafuko imeanza, mchafuko imeanza. Haleluya, haleluya. Alafu baadaye unasikia mtu anasema mimi tumbo huwa inajaa gasi, lakini ile siku bishop aliongea tu mambo ya pepo mchafu, ndio vile tumbo yangu ilipona. Pepo alitoka na staili nyingine tofauti, ile hata watu hawawezi wakajua. Hii hata chema niweke CCTV hutaona. Ni ushuhuda tutasikia. Amen. Ni ushuhuda tutafanya namna gani? Utasikia. Na Mungu asifiwe sana. Ni ushuhuda tu utasikia watu wakitoa ushuhuda, kichwa ilikuwa inauma nikapona. But hawezi aka explain alipona kwa njia gani. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Pepo mchafu. Pepo mchafu kaa ndani ya mtu. Pepo mchafu kaa ndani mwa mtu. Na pepo mchafu akiwa ndani mwa mtu, ndio utapata hata mtu kama anakula chakula akumbuki watoto wake. Hata kama ni mama anakula waru na kuku, hawezi akakumbuka mimi nakula na watoto wangu watakula hii. Kama ni mbaba anakunywa soda ya Fanta, Coca-Cola na nyama choma, hawezi akakumbuka na watoto wangu watakula hii, sababu amekamatwa na amefunikwa macho. Amen. Bible inasema pepo mchafu mtokapo mtu. Pepo mchafu akiwa ndani ya mtu, ndio utapata mtu amevaa manguo, ametembea, ameenda mpaka Masimba, alafu ile pepo inamwambia hii nguo umevaa hakuna mtu amekufanyia mrembe, si nguo mzuri, rudi ubadilishe tena hiki. Anarudi tena anabadilisha nguo nyingine. Kwa siku utapata mtu anabadilisha nguo karibu mara ngapi? Mara 4. Afadhali hata mimi yule nimehubiri nikasweat, nikienda hapo juu nibadilishe, najua obviously ile harufu nilikuwa nayo saa hii sio ile niko nayo. Lakini huyu mtu si ati amehubiri. In fact labda ametembea tu pole pole, ama ameingia matatu akaenda akasunguka hapo tena akarudi. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Juzi tumekuwa ninatokea town na mama nikikuja mkesha saa 1. Tukifika Masimba akaanza kunionyesha ni wao ni watu gani. Nikasema oh, Mungu haleluya ni mwema. Unajua nikiona tu mimi peke yangu watu wanaweza sema na mbona bishop anaona tu peke yake. Amen. Eli anacheka nafikiri ni uongo. Na Mungu asifiwe sana. Si uongo Andera. Mke wako na Sarafina tu hao watakaa wataanza kuuliza na bishop mbona yeye anaona tu? Mbona tusikiangi mtu mwingine ameona? Huyu bishop tumchunguze vizuri. Mbona ni yeye anaona tu? Sasa watu wengine siku moja nikiwa ninafundisha hapa mambo ya mapepo vile inaharibu watu, nikatoa hiyo mfano. Pastor Jackie akasema hapana, bishop wacha usiku hata saa hii na mwangaza.
Waende hapo karibu na mwangaza. Mwanzo iko kwa kuna church hata iko hapo. Hawaoni church.
Maana kuna mapepo yako ndani mwao na wanaona wako sawa. Ile siku mtu atafunguliwa tu pap, oh, kumbe niko mahali pabaya. Amen. Amen.
Pepo hukaa ndani mwa mtu. Huyu anaitwa nani? Nyuma ya Imelda huyu. Cyprian, una mapepo mabaya sana wewe. Ilinisumbua usiku. Sasa oh, bishop ameniita niko na mapepo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sijakosea kusema hivyo. Sababu labda yale mambo umefanya yanathibitisha huyu mtu sio yeye, ni nini? Mapepo. Sasa CP huyu aenda achukue vitu kwa nyumba. TV nga, radio nga, glasi nga, ni malaika. Na Mungu asifiwe sana. Ambia mtu pepo mchafu, chunga asikuingie. Amen. Na maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pakavu pasipo na nini? Na maji. Angalia baba vile wewe ulikuwa unalala. Unalala ukijifunua tu blanketi kidogo, mama amekufunika. Unajua kuna watu ulala kama watoto wadogo, lakini hawaka hapa. Mama ndiye anamchunganga tu. Na kuna wamama pia ulala hivyo, wazee ndio wanawachunga. Sikiliza vizuri, nataka kufundisha nini. Sasa huyu mama amekuwa anachunga mzee, baba pastor ameshaka akijifunua tu kidogo, mama anamfunika. Mama analala kidogo tena anaamuka, anapata tena amejifunua blanketi, amekanyaga imeenda huko tena, anafanya namna gani? Anamfunika. Leo hii Mrs. Pastor anasema waache tu alale, nitakuwa namfunika kila siku. Ujue kuna kitu kilitoka na kuna kitu kingine kimeingia. Amen. Amen. Kuna kitu kilitoka na kuna kitu kingine. Kuna roho wa upendo alitoka. Amen. Roho wa chuki ndiye ameingia. Hiyo usisahau. Roho wa upendo akitoka tu, roho wa chuki ndiye ataingia. Sasa utapata hata nani ukikula ugali na nderema. Si kuna wakati mwingine unafurutanga. Hata mtu akiwa kwa mlango pale anasikia umefuruta ruru. Mama atakupiga kofi. Unakula aje? Sababu ile roho ya upendo iliondoka, roho ya chuki ndio imefanya namna gani? Imeingia. Roho ya chuki ikisha ingia, anakumonita kila dakika. Hata tuseme tu uliingia sasa kwa hoteli ukakula hiyo mrenda, ikamwagika kwa nguo. Kabla mama afue hiyo nguo utashangaa. Na usipochunga utafua wewe mwenyewe. Na Mungu asifiwe sana. Usipochunga utafua wewe mwenyewe. Mzee alikuwa, mama alikuwa anafulianga mzee manguo. Kwa hii mzee ndiye anajifulia manguo yeye mwenyewe. Sijui ni upendo ama ni nini. Kama ni upendo mlianza hivyo ni nini? Ni upendo. Kama mlianza hivyo ni nini? Ya, kuna watu walianza maisha hivyo. Sema mimi kwa sababu ya kazi nitakuwa nafua manguo yangu na wewe nafua, na wako kwa nyumba moja. Lakini kwa sababu pepo wa uharibifu ameingia, basi kila mtu ataanza kufua nguo zake. Kile kimebakia kila mtu na kasabuni kake. Kimaliza kuosha unakaficha pale. Mama akifanya time aone ulienda mbali sana, anachokora akiipata anafua nayo, anakarudisha hapo ama anaficha. Ukirudi muulize anakuambia mimi si mchungaji wako. Mambo ya Kaini na Abeli. Pepo ndiye alikuwa ameingia. Kutokea mwanzo hawakuwa wamekosana, watoto mtu mmoja toka nitoke. Lakini ilipofika wakati wa kubarikiwa tu ndio taabu ilitokea. Pepo akaingia. Na pepo akiingia huwa ana advice mambo mabaya mabaya tu. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio unaonanga hawa mama hawa. Sema sisi wa mama. Wacheni hapo nyuma, ama nyinyi wa mama hapo nyuma. Toa sauti. Yes. Na Mungu asifiwe sana. Hata hawa wazee. Mtu anaingia kwa kanisa vizuri, akiwa kwa kanisa anasikia roho inamwambia tu toka uende. Si umefika tu amekuona umetoa sadaka, toka uende, toka, si wewe. Pepo mchafu. Na akikutoa anataka kupeleka kule nje kwa machafuko. Na Mungu asifiwe sana.
Utajuaje pepo mchafu fanya kazi? Nashukuru Mungu maana kuna watu mimi urekebisha na wanarekebika. Huyu kijana yangu. Kijana simama. Ya. Ama si wewe. Wewe ndio tunaenda na wewe Busha. Eh? Ama si kijana yangu. Ya. Juzi wacha vile alitoa ushuhuda akisema alipata bishop ni mkali. Juzi karibu nipige makofi kwa ofisi. Lakini Mungu akaleta mkono ikawa msito. Na Mungu asifiwe sana. Naongea hivyo ndio wengine wale waka hapo wabadilike. Ana bibi ana watoto, lakini akikutana na msichana anamwambia sina bibi. Kule nyuma si saa hii. Si saa hii. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nikamuita kwa ofisi na msichana yangu. Msichana ako wapi? Nikawaita. Ambia amua, kama ulioa sema, na kama hukuoa useme. Nipatie fare aende nyumbani. Akasema imeisha. Ama amerudia. Imeisha. Pigeni huyo kijana sadaka makofi mazuri. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ni kitu gani kimeingia ndani ya huyu mtu afanye uongo? Pepo. Ila siku ulianza uongo, elewa ni mapepo yaliingia ndani mwako. Unajua watu wengi hufikiria ati yule mtu anakaa mwenda wazimu amekuruka anatembea kwa barabara ndiye ako na nini? Na mapepo. Kuna watu hata amevaa tai yako smart kabisa, lakini kile kinaguruma ndani mwake ni mapepo. Yes. Amen. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu wanaishi mpaka mawasiliano ni pesa ndio inaongea. Mama atapata 200 hapo pap kwa meza, ajipange nayo, mzee alitoka. Na mama anajua tu nikiangalia mzee hivi ninamuongelesha ni kitu fulani hakuna. Mawasiliano ni maji ni yoke, mawasiliano ni chumvi hakuna, na hawakukuwa hivyo. Sikatai. Kuna watu walianza hivyo maisha na wako hivyo. Endelea hivyo kwa sababu mlianza hivyo. Lakini mumeanza kuchange style, ni hatari. Kuna kitu kimeingia. Mtoto akiangalia baba ni kama anataka kupigana na baba. Mapepo imeingia ndani ya mtoto. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Kuna umbwa zingine ziko ukishika mawe uipige inaendanga mbio, haitaangalia hata nyuma. Na kuna umbwa ingine ukishika mawe haina hata mbio. Inaenda na inakuangalia. Inaenda na inakuangalia. Sijui zinamaanisha nini. Ina ujeuri, iko tayari kwa vita. Inamaanisha ukipambana nayo itarudi. Amen. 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 Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pakavu pasipo na nini? Na maji. Watu wengi watabakia kwa kijana yangu na hao mambo mabaya sana kushinda ya kijana. Na Mungu asifiwe sana. Hata Mungu aliye mbinguni akashuka tu abebe mambo yake aileta hapa, kijana ni malaika. Na Mungu asifiwe sana. Hata kama labda bibi yake atashindwa, ndio nashindwanga hii pesa, huyu mtu anapelekanga wapi pesa? Kumbe inaishianga kwa nyama choma. Amen. Inaishianga wapi? Kwa nyama choma. Mungu akiwa mbinguni anatamani yule mtu ambaye ataonywa na abadilike. Lakini mapepo yakiwa ndani mwa mtu anasema wanafundishanga tu, lakini mimi hapo sitoki ngo. Amen. Amen. Ati pepo hutoka ndani ya mtu. Na pepo akisha toka huenda anapita mahali pakavu pasipo na maji. Amen. Sasa angalia ni watu wangapi wanaogopa hata kuoga leo hii. Hata kama ni mtoto ndiye aoge, umesukumana na yeye ndiye anaenda kuoga. Kama ni mzee, mama anachemsha maji anapeleka kwa bafu. Mzee anasema hii kipindi iishe kwanza. Kipindi inaisha, amairisha kuoga, ataoga kesho. Kesho yenyewe anaamka na kupangusa uso na anaenda.
Pepo mchafu anaogopa nini? Maji. Wamama wengine huoga miguu tu. Hapa tu. Kipigiwa simu tu ambiwa, oh, inatakana uende mahali fulani. Oh, si mimi ni dakika 2 tu. Hata kuoga sitaoga mama fulani, ni nguo tu ninabadilisha. Na anabadilisha na ukweli na wanaenda. Kifika huko na anaruka kabisa, tena anatoka jasho kabisa. Akirudi tena kwa nyumba, akisikia sauti inamwambia kuoga, sauti nyingine inamwambia kitanda ni yangu. Na Mungu asifiwe sana. Na ukweli kitanda ni yako, lakini usafi natakana ianzie wapi? Kwa nyumba. Amen. Nimekuwa nikijitengeneza kama mkutano, nikijifundisha, nikijiuliza, watu wote kwa ujumla, mbona wanapenda usafi wapendekeza watu wengine na hawawezi pendekeza watu wa kwao? Na Mungu asifiwe sana. Msinielewe vibaya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ina maana ya kwamba Imelda hautaki Willis afurahi, unataka watu wengine wafurahie waseme Mrs. Willis yako smart. Hawaoni ni kama kuna kitu mtu anaficha. Na Mungu asifiwe sana. Angalia tu bado hawa mama. Jumapili moja tu tutoke ghafla, muujiza ufanyike kama wa Yesu na Zakayo. Yesu na nani? Zakayo. Ufike kwa Pastor Waweru ghafla tu pap, utapata maajabu. Utakutana na vikombe kwa mlango, sahani za jana. Na Mungu asifiwe sana. Aya, sasa usiambie mtu, enda ukae tu. Alafu sasa baada ya wiki moja tangaza, Pastor Waweru ninakuja kwako. Ukiingia, ukifika kwa mlango utatoa kumetengenezwa, kumeng'arwa kabisa. Sasa nyinyi mnatengeneza vitu kwa sababu ya wageni ama kwa sababu yenyu? Jana nimekuwa tauni, sikuamini. Labda hawa mama kama Imelda huyu anaweza jua. Mafuta kengine kachupa kadogo hata sikusoma. But ukitaka nikuletee na receipt, nikienda tu niulize kwa hiyo duka utaniletea. Kachupa kadogo kama hii mwanaume amenunua, hata hii ni kubwa. 2000 kalotion. Nikauliza ni mafuta amenunua aka kadogo. Wakaniambia ni mafuta. Nikauliza wale wasichana, kwani inafanya kazi gani? Huyo mwanaume akiwa ameenda, kaniambia hii mtu akikaa kwa jua sana inasaidia sura yake inabakia hivyo tu. 2000 kachupa kadogo. Na sasa kuna ingine kichupa kikubwa hivi 400. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nilipokuwa ninashangaa ni kama wale ni customer wangu walinisoma, ni wasichana si wa mama na si wazee, walinisoma wakaniambia, umeshangaa, ni vizuri ujishughulikie mwili wewe mwenyewe. Sasa niliwa challenge kwa sababu sikuwa tayari kununua, niliwa challenge nikawaambia mimi sikaangi kwa jua. Sikaangi kwa jua. Sababu hawakuniambia ati inabadilisha ngozi ikaje, waliniambia mtu akikaa kwa jua. Sasa ile kuwepa kwa sababu walikuwa wanataka wanitumanie, hayuko hata kwa hiyo duka yao. Walikuwa wanataka wanitumanie waniletee kwa sababu wanaona ninafaa hiyo. Sasa kwa sababu sikuwa tayari nikasema mimi sikaangi kwa jua. Lakini nilibakia nikiwa na hey, aka kachupa kakupaka tu uso na mikono. Amen. Sasa hapo mimi husema Mungu akusaidia akupe uwezo wa kufanya mambo kama hayo. Amen. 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 Yule pastor tumekuwa naye kwa mkesha hapa, yule pastor wa Joska, ukamfuata uende nyumbani unaweza shangaa. Akiwa nyumbani hata mama umuuliza unaenda wapi? Mimi ni msafi lakini yeye amenishinda sijui mara 10. Ataamuka pastor avae suti, si nyumba yake iko kwa mama hapo tu. Afunge tai, alafu akuja lale kwa mama tu hapo kwa nyasi. Sasa atakuuliza mnataka Nivae nikienda wakati gani? Unataka nikiwa hapa nivae nguo gani? Na hizi ndio nguo zangu. Na Mungu asifiwe sana. Namaanisha nini? Wakati mwingine chemsha maji. Hapana ongoje ile siku wageni wako tunachemsha maji ya kunawa. Hapo ndio mimi usema utafanya hata pastor apigwe vita. Na Mungu si tu utafanya pastor apigwe vita. Mzee wako atakuuliza, mbona mimi unichemshangi maji ya kunawa na huyu umemchemshia maji ya kunawa? Tatizo si mzee. Mzee ameona nyumba imepambwa na siku nyingine huwa meaning yule mgeni anakuja ako special kunishinda mimi. Amen. Mzee akiingia anatoa viatu. Pastor akiingia na pastor usitoe viatu, usitoe viatu pastor tutapangusa. Sijui kama unaona kuna shida mahali. Sijui kama unaona kuna pepo mchafu mahali. Hata brush kupita kwa meno haipiti kwa sababu unashinda wapi? Na ukitoka ukienda kule nje, sasa unafurahisha watu wa kule nje ama wa nyumba? Mimi najua hapo watasema bishop hata hakukuwa na neno ya kuhubiri. Na Mungu asifiwe sana. Bishop leo hakukuwa na neno. Ni wewe umesema. Lakini kuna mtu mwingine atajua huyu mtu amesaidia mtu mahali. Amen. Amen. Wacha kuangalia saa. Sisi ndio wenye saa. Julius, nilikwambiaje? Si nilikwambia kama ni yako ni yako. Na kama sio yako hata ukujulia hapo kutoa makamasi sio yako. Wanzo umebeba mambo yako umepeleka kwa Mungu, bakia na kuambia Mungu mapenzi ya Mungu yafanye namna gani? Yatimie. Hata ukiitwa interview, hapana kimbia, hata mwenye amekuita interview aone huyu mtu alikuwa kasi bure. Wao hujasikia ushuhuda ya secretary. Aliwaachana na hiyo kazi ya mamilioni, akaenda msimamo wake. Amepanga anaenda wapi? Bakia na msimu, usiitwe interview alafu nakimbia. Sasa ukifika huko hata kama ulikuwa umesema 20,000, wanaangalia bibi na bwana ama ni nani, wanaangalia wanasema tumemuita tu na anakimbia. Alikuwa idle. Nilienda kwa hoteli nyingine wakasema no idle. Ukae ukiwa busy. Hata ukiitwa interview hapana jichukua kani kwamba ulikuwa tu idle ulikuwa wako. Ambia hata yule mtu, oh, leo nimeshikika, nitakuja kesho. Ukifika huko wakikuuliza ulikuwa busy, ulikuwa wapi? Niko na kazi nyingine boss. Ha? Uko na kazi nyingine na nitakuandika aje? Hiyo mshahara ni kidogo. Unalipwa pesa ngapi? 20,000. Yeye alikuwa amesema atakupa 18, anasema sasa hapa tutakuongezea tutakupa 22. Na Mungu sana. Wacha kujichukua kuwa mrahisi. Wakati umeitwa interview, ambia Mungu kama ni yangu Mungu shika. Na kama kuna mapepo ya kukimbia huko yazuie, Mungu ondoa. Na Mungu asifiwe sana. Mimi sikudanganyi. Saa hii tu umepigwa simu, si ati ulikuwa umeandaliwa ati Sunday tutakuita ama any time tunaweza kukuita. Ndio ni CV ulipeleka, alafu wanakuita. Unajua hata interview ya kwanza wanaanza ati tunakuita saa hii. Amen. Tunakuita saa hii. Mpaka wewe mwenyewe ujichukua tena wewe uko special. Useme kwa saa hizi sitapatikana. Unasikia secretary alisema aje? Niko kwa kanisa, nikitoka kwa kanisa. Na kama ni mtu mwingine atapata nje, nikuja saa hii. Hata saa niko tu free, naweza kuja hata saa hii. Mungu namweka wapi? Na Mungu asifiwe sana. Usisahau Jumapili nilikuwa hapa na mwalimu wangu. Na Mungu asifiwe sana. Usisahau vile nilikuwa ninasoma. Hiyo ni kuibia siri. Masomo nilianza last week. Vile hata nilikuwa ninahubiri tu, nilikuwa ninasoma.
Sijui wamenipa marks ngapi. Lakini nilienda nikaisikia kwa YouTube nikaona hii nimepita. Hii nimepita hii. Hiyo ni kama na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hata kama hauna kazi, hapana sema nilikuwa nimekaa tu, hata kazi sina ni miezi 3. Wanajua udhaifu wako, watakutumia vibaya. Sema niko kwa kazi. Na utaingiaje? Hata boss wangu anajua hiyo kazi naweza wacha anytime kwa sababu ilikuwa niongezee pesa, akasema kama nitapata kazi nyingine niwache niende. Unaona wanaenda wanatengeneza kama mkutano, sasa huyu tutamfanyaje? Na hapa sio na ako kazi, analipwa 18. Sasa tulikuwa tumesema 15, 15 itamsaidia. Hawezi. Lakini si interview amepita. Yamepita. Sasa tufanye namna gani? Tumpatie 25. Na unaanza kulipwa 25. Amen. Amen. Na kama pepo ameinuka wa kukutesa, sikia. Sikia. Kama pepo ameinuka wa kusababisha wewe uteseke, Wandara utaingia kwa kanisa umekaa pap. Interview waitangi hata watu Jumapili, but wewe utaitwa Jumapili. Ukianza kuenda umepoteza kwa kanisa, ukifika njiani wanakuambia usikuje, bosi ameenda mpaka tutapigia wewe simu. Wamairisha. Maana pepo alijua sasa huyu mtu ni kufanikiwa, wacha ni mungoe. Nikisha mungoa nimpeleke kani kwamba anaenda kazi na mwisho akose nini? Usifikiri ati pepo ana si mwerefu. Pepo ni mwerefu. Enda angalia kule ushago, kuna wazee wale utembea na umbwa. Anatembea na umbwa tu. Ukiipata hiyo umbwa tafutia pale huyo mzaa hapo. Na Mungu asifiwe sana. Hata aende wapi, hata akae masaa 6 kwa hiyo nyumba, umbwa iko tu hapo nje inasunguka. Akitoka tu ndio huyo amefuatana na hiyo umbwa. Sasa ile siku anaenda mahali special kwa harusi na hataki kwenda na umbwa, ataambia msee mwenzake Pastor Waweru, hii umbwa ni yangu. Ninaifukuza inajikuta imetokea huko. Ni kama inajua tu njia, inanusa tu harufu yako. Sasa Pastor Waweru akishika tu fimbo ama mawe iangalie wewe. Hey! Umbwa inarudi nyumbani, msata ipata nyumbani. Ndio vile mapepo hufanya watu. Unatoka kwako, pepo litakufuata mpaka kwa kanisa. Umekaa kwa nyumba siku mzima hauna shughuli kwa kichwa. Ukifika kwa kanisa, pepo kanaleta mashughuli zinajaa. Ningeenda niandike hiyo CV, ningeenda sijui nifanye nini, ningeenda kwa kazini yangu angenipatia kaunga, ningeenda kwa kazini yangu ningemuuliza kama kuna kazi. Pepo mchafu ameleta shughuli. Amen. Mstari unaofuata unasemaje?
Mstari wake wa 44.
Na 4.
Halafu sema, nitarudi nyumbani kwangu, nilikotoka.
Usema, nitarudi nyumbani kwangu Nilikotoka.
Hata akija, aiona tupu, imefagiliwa na kupambwa.
Hata akija, aiona iko tupu, Imefagiliwa na kupambwa.
45. Mara huenda, akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe.
Yes. kumliko Yes.
Nao huingia na kukaa humo.
Yes.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Amina. Sadaka, makofi mazuri. Ati pepo anapotoka mtu huenda mahali pakavu pasipo na nini? Na maji. Na akienda huwa anazunguka zunguka. Huwa anafanya namna gani? Sasa akirudi apate ile nyumba imefagiliwa na imepambwa. Kupambwa ni ile mfano nimekuwa nasema, watu wengi wanapendeza watu wa nje kuliko watu wa wapi? Wa nyumba. Sarafina, amka tu asubuhi mapema uko kwa nyumba. Chipotoe mpaka mzee akuuliza unaenda wapi leo. Paka mdomo mpaka vile unapakanga. Alafu akitoka arudi apate huko. Atoke tena arudi apate huko. Mpaka ashangae ni kwa nini leo uling'ara, mwambie nimeamua tu hivyo, nataka maisha yangu nianze kung'ara tu hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Wacha kuniambia ati hakuna sabuni. Uongo.
Amen. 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 Si lazima mtu akioga atikuwe na nguo mpya ndio awe msafi. Hata ile mzee ukiosha na umevaa iko sawa. Ni ukweli hakuna pesa. Online unaingianga na matawi. Hiyo 10 bob haiwezi nunua sabuni. Hakuna sabuni ya 10 bob, si ndio? Ukinunua nini ya bamba za bundles za 10 bob si ni 1 hour. Na wewe uko online kutokea asubuhi mpaka jioni. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Unapata hata mwingine ile siku moja tu leso itaanguka utashangaa. Leso itaanguka tu utashangaa. Umejifunga leso unaenda kununua maziwa. Mdomo ndio hiyo ilitembelewa sijui na nini. Na Mungu asifiwe sana. Leso itaanguka tu utashangaa. Mbaba naye na kikombe na kinyasa. Kikombe ile umemletea sasa akunywe ndani chai saa hiyo, ndio anachota maji. Anaosha meno. Naosha tabia mbaya muoso, mashetani hiyo. Akishaosha meno, tumaji tulo tumebakia ndio anamwaga kwa mkono. Anaenda anamwaga chai anaanza kuku. Mikono umeosha saa ngapi na ulijikuna usiku? Karibu sana unataka kunipakia blue band. Kwa sababu nimetembea kwako mimi ni mgeni. Uone kama kuna hatari mahali. Unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha ya watu wengine. Hata pepo aendangi mahali hakuja pambwa. Wao hujasikia. Maandiko yanasema wakati pepo anazunguka zunguka na arudi ile nyumba imefagiliwa na imepambwa, ndio ataenda alete wengine waovu waingie kwa hiyo nyumba. Anasikia vizuri. Ile haijapambwa hataenda wapi? Ndani. Na Mungu asifiwe sana. Kibeti ya nani? Nisaidie tu. Sitafungua ndani. Na Mungu asifiwe sana. Wale watu wanasema wanapatikana Nyamavila wanatembeanga hivi. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo kibeti iko na marashi, hiyo kibeti iko na mafuta, iko na nguo. Amekaa msafi kutokea asubuhi mpaka jioni. Nikumbushe. Amen. Amen. Hiyo kibeti iko na mchele. Sasa si pastor hata wewe hii yako ujaze ndani vitu na ujaze mpaka mchele ile utapatia Omondi akikula na lala mpaka asubuhi. Amen. Hiyo kitanda leo pastor enda uispray. Omondi akijifunika nasikia, asijasema huwa uspray. Akijifunika nasikia alale tu mpaka asubuhi, hata mawazo hana, hata stress hana. Amen. Hey, Kenya mpya. Amen. Sasa pepo mchafu akishaenda, akirudi anarudi na wengine saba walio waovu kumliko yeye. Hali ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Unaanza kunyongwa vibaya. Unaanza kuota ndoto mbaya mbaya. Unaanza kuwaza mawazo mabaya mabaya. Kama tu Mungu atasaidia siku moja mtu awe tu na uwezo wa kuweka CCTV kwa nyumba yake. Niseme kwa mfano kwa bedroom, unaweza ukashangaa vile mtu amelala na hiyo CCTV ingia mpaka kwa mawazo ya mtu. Vile mtu amelala na mwingine anawaza tu, huyu mtu ninaweza gonga tu. Waamka asubuhi kama amekufa, lakini anakosa sasa ataanzia wapi?
Mapepo iko pale. Na kama malaika iko pale, mtu anaangalia anasema, Kai Mungu asanti, ulinipatia malaika niko naye kwa nyumba. Amen. Amen. Na kila mtu ana siku yake. Baraka za Mungu hazina umri. Labda hujapata ndoa, iko kwa njia inakuja. Pepo mchafu akiondoka aende, baraka zako zitaonekana. Amen. Kila kinasababisha mtu anakosa kufanikiwa ni pepo mchafu. Pepo mchafu hauwezi ukahama. Hapo watu wamenizoea sana. Ndio labda hata siwezi pata mtu wa kuoa. Nataka nihamie pipeline. Ukienda pipeline, kabla ufike pipeline, ile nyumba unachukua mapepo yalifika huko. Mpaka reserve. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Simama kwa miguu zako. Maandiko yanasema na hali ya mtu inarudi inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Pepo mchafu akiingia, hali ya mtu inarudi mbaya kuliko ya kwanza. Ndio nasikia hii mwili yangu nilikuwa na umwanga na kichwa, lakini hata saa hii siwezi nikajieleza mimi ni mgonjwa wapi. Nasikia kichwa, tumbo, mgongo, kifua, magoti, hata kutembea ni tabu, kukaa ni tabu, watu wamenisarau, watu wa kwetu wamenichukia. Watu wa kwenyu wanakuchukia kwa sababu kuna mashetani iliingia kwako. Ndio ile mnasemanga spirit of rejection imeingia. Hiyo roho ya kukataliwa imeingia. Na ikiingia utaenda hata kwa kanisa utakataliwa. Hata watu wa kwenyu wale wanakujua, wale wanakupenda watakukataa. Na wanakukataa bila sababu. Na Mungu asifiwe sana. Haya mapepo unasikia yameingia saba, usifikirie ati inafanya kazi moja. Kila pepo ana kazi yake. Kuna wa kujiua pale, kuna wa umasikini, kuna wa kukataliwa, kuna wale ule wa kukuadvise badilisha manguo yako, manguo ndio mbaya. Kuna wale wa kukuambia enda nyumbani ukufe tu, kufie kwa mlango. Kuna yule wa kukuambia wewe uliumbwa aje? Wewe hutawahi faulu. Utakuja hapo lilia Mungu, kai mwadhani, kai mwadhani, kai mwadhani, kai mwadhani. Ukitoka hapo nafika hapo nasema na hii madhabahu mbona mimi hainiteteengi? Sababu kale ka shetani kamekuja kamaanza kukuadvise. Na unaweza mpaka toa mfano seme na ukweli, angalia fulani amekuja tu nyuma yangu amefanikiwa. Angalia fulani amekuja nyuma yangu amefanikiwa. Ni kama bishop akiomba anaomba na upendeleo. Unajua ni shetani ameingia ndani mwako. Maroho. Na Mungu asifiwe sana. Ama mtu anaenda anakaa kwa kioo anaanza kuangalia kioo. Ama Mungu hakuniumba mimi nisioe, ama Mungu hakuniumba mimi nisioleke. Uongo. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, kwa upendo. Na akawapa uwezo na mamlaka wa kutawala vitu vyote vilivyomo duniani. Isipokuwa kuna madhabahu imeinuka, ndio ile ina disconnect baraka zako. Amen. Amen. Ukiwa na imani itakusaidia, maono yako yatatimia. Amen. Maono yako hata kama itachukua muda. Naomba ushike jirani yako mkono. Baba, katika jina la mwanao muumba mbingu na nchi, sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Wapendwa hao wote mikononi mwako, wachungaji wako mahali hapa na viongozi na wageni na waumini, kila mmoja anahitaji la moyo wake. Na Mungu, wewe ni Mungu unayetazama yaliyo hata sirini. Mtumishi wako nimesimama kwenye hii madhabahu, natangaza amani, baraka, uzima katika maisha yao. Milango zote zilizofungwa naomba wakafunguliwe. Kila aina ya madhabahu, mapepo, mashetani, maroho zote zinazozungumza kinyume na maisha yao, ninalaani na kusambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja nira zote za ukoo, ninavunja roho za kujiua, ninavunja roho za umasikini, ninavunja roho za divorce, ninavunja roho za divorce katika jina la Yesu Kristo. Wasio na kazi wanakungoja, wasio na watoto wanakungoja, wasio na ndoa wanakungoja. Wakumbuke na uwatetee, na ukutane na hitaji la kila mmoja. Kuna wafanyabiashara hapa wakubwa, kuna mitume hapa, kuna wainjilisti hapa.
Ombi langu ni uwasaidie baba yangu, ili wakaweze kutumika, wawe na ushuhuda kwa maisha yao, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse milele. Nasambaratisha nguvu za giza, nasambaratisha laana za ukoo zote, nasambaratisha laana za kina shosho, nasambaratisha laana za kina andi, nasambaratisha laana za wajomba, nasambaratisha laana za kina baba na mama katika jina la Yesu Kristo. Uganga, uchawi, mazingaumbwa yote ninalaani na kukemea yote katika jina la Yesu Kristo. Waliokataliwa wakakubaliwe, vilivyopotea mbali vyote vikarejee, urejesho ukafanyike katika jina la Yesu Kristo. Na sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Nakumbuka waliotarajia kufika hawajafika. Wengine wamefungwa kwenye gereza ya maugonjwa, wengine wamefungwa kwa gereza ya umasikini, wengine hawana amani kwa maisha yao, wengine wamesafiri wameenda maeneo mbalimbali. Roho yako Mtakatifu ashuke na kuwatetea, haijalishi kuwa ni umbali gani walipo. Mkono wako ni mrefu, nyosha ukawaguse. Mkono wako mrefu, nyosha ukawatetee. Sifa zote na utukufu zikurudie. Kumbuka hata na taifa letu la Kenya, ukaleta amani, ukaleta na upendo, ukaleta amani, ukaleta na upendo. Roho ya uharibifu na ikapata kushindwa. Na ni katika Yesu tumeamini na kuomba. Amen. Asante, asante.